Ina gobole, yale mabunduki makubwa yale marefu. Hata likiwa na tukipata hata risasi mbili ya ile gobole, tunakuwa tunawinda helikopta yoyote. Helikopta tukiona inatembea hewani, mpu tunaishuti. Polisi yoyote tukapomshika, tuchukue bunduki na zile risasi tusizitumie ovyo ovyo, tutarget maeneo maalum. Tunaangalia helikopta inatembea hewani, tunaishuti faster. Kuna vijana wapo wanajua kutumia bunduki vizuri sana.
Naomba kutoa rai kidogo.
Okay.
Naomba kutoa rai kidogo, hata wanaotuunga mkono, hata ambao we are serious kuweza kuunga mkono juhudi zozote za mtu ambaye anahitaji kuokoa taifa lake, vile vile na sisi tutakuwa tuna ruhusa ya kutumia vyombo vya anga. Kwa hiyo natoa rai, helikopta hizo zingine zitakuwa zina za jeshi.
Aha.
Sawa sawa. Kwa hiyo mtu lazima kuangalia mazingira kidogo kabla ya lakini tunajua chombo cha anga cha hao wao wanajulikana kwa sababu kuna shinga upande, kuna maagizo mengine ambayo kidogo yanakuwa ni magumu kuyapokea, kwa sababu kwa siku hiyo kuna maagizo mengine mengi tu yanavunjwa siku hiyo.
Aha. Sasa tatizo, engineer, tatizo ni moja.
Kuna maelekezo mengi tu yanavunjwa.
Tatizo ni moja kwamba vyombo vya jeshi vya ulinzi na usalama, hata JWTZ, helikopta zao zinatumika kwenye Chama cha Mapinduzi, wanatumia helikopta zao.
Hapa
Ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tukiamua ile kufire fire, hata ikija unaiona kabisa imewekwa sura ya Samia, piga risasi hiyo, choma, hakuna kupoteza muda.
Mzalendo,
Naam,
mzalendo, mimi nasema hapo bana, kama tukiona jeshi lenyewe pia linataka kutunyanyasa, hata ndege yao ikipita tu, kama kuna mtu anaweza kuilenga ilenge tu bana, tuweze kukaa
mimi hapa hivi, ngoja nichangie mara moja.
asante.
tunaanza kuwasubiri tu wenyewe tunyanyasa
News, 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 news,
Ndio.
Na ndio maana
news,
hivyo tu.
semaje, news,
Alafu
news, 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 news.
sikia nikujibu kitu kimoja hapo.
Futa kabisa hiyo kauli ya jeshi kunyanyasa raia, futa kabisa hiyo fikra, futa kabisa.
Eh,
News, jeshi wako upande wetu, wanajeshi wako upande wetu.
basi
Hivi hebu unafikiri kwani wao ni wapumbavu? Hapana. Wameshaona kwamba wameshaingiliwa majukumu yao, kuna jeshi limeingizwa kutoka nchi jirani, ushaelewa? Kwa hiyo wao moja kwa moja wako na sisi 100%, hawawezi kutuangusha. Hivi ni jeshi gani ambao wamekula kiapo kulinda
sawa, lakini mzalendo,
Mzalendo,
wananchi? Naam,
mzalendo,
hapo mimi
naam,
hawa watu najua tusiwape 100%, tusiwape 100%.
nilikuwa
Najua na wenyewe pia wale watu wenyewe wana njaa. Najua wale usione kwamba eti wako pamoja, wale ni njaa. Wakipigwa pesa wale wanavalishwa nguo za maskari, hao ndio wanatupiga. Mimi nawaambia hiyo. Hakuna kuamini mtu, tunaikomboa nchi
unasikia ndio,
ni kweli, ni kweli,
wenyewe, kama watakuja baadaye kutufuata
unasikia ndio,
uko sahihi kabisa, uko sahihi.
inakuwa
unajua ni sahihi, lakini unajua hata huko mtaani,
sasa yaani wale watu tusiwape 100%, kama ni 50. Eh,
hata huko mtaani pia ni wako raia ambao ni wengi pia ambao pia wamepitia mafunzo na wanaelewa kila kitu. Kwa hiyo pia hata haiwezi kuwa na changamoto, haiwezi kuwa na changamoto kwa sababu pia wanaelewa na wanajua na hekaheka yote mihangaiko wamepitia. Kwa hiyo yani kinachotokea pale utofauti ni kuwa wapo ambao kwenye system na ambao wako huko uraiani, na wao uraiani ndo wana machungu zaidi, kwa sababu ukiangalia wameteseka muda mrefu, alafu hamna walichokipata.
ndio.
Kwa hiyo yani kila kitu wanajua kutumia kuanzia hizo silaha nini, yani ukombozi ni chapu, yani hamna kinachopingwa wala kitakachochukua muda, ni vile tu kuamua kusonga fronti basi.
Ndio maana nikawa nasema hapo sisi ni wengi, hao wanajeshi hao wanafika hata milioni 2 hao. Kwa kama sisi ni wengi, tukiona bana wa jamaa pia na wenyewe hawatungi mkono, wakitunga mkono basi fresh, inabidi tuende nao sawa. Lakini sasa wakiwa against na sisi, hatuwezi kuwa tunaona tunasema eti jeshi liko pamoja na sisi wanatupiga. Mimi nimeona leo magari yanapita njiani leo bwana, magari yanapita
Sikilizeni, sikilizeni. Sisi hatutakuuziana sura, awe mwanajeshi awe polisi, tukikuona tuletea ambazo hatuzielewi, tutakuchoma wewe na familia yako, tena hata visu tutakupiga. Tatizo ni kitu kimoja, unajua tatizo ni ile kwamba taifa letu, wanajeshi, polisi hawajui kwamba Watanzania tuko fiti au tuko smart kiasi gani, alafu tuna mazoezi kiasi gani, hawajui hicho kitu. Wao ndivyoenda pale JKT, wameenda sijui polisi, wao ndo wanajiona wao ndo mamungu mtu, kumbe hawajui kwamba street hapo kuna vijana wako smart. Hawajui kwamba kuna vijana wako fit.
wale, si wale mbio tu.
Ushaelewa?
Kuna watu wanapiga mikono huku mtaani wako vizuri
Na ni kweli, maana ukiangalia hata intake nyingi zipo mtaani hawajapata chochote.
Yaani hata maskari unaweza ukasimamisha maskari sita hapo, alafu kijana wa mtaani tu, au sio mwanajeshi, sio mwanajeshi, sio polisi. Weka maskari sita, alafu uone atakavyocheza nao. Ni ile fit for 30 nkanga ashadondosha watu kama nane pale.
za mzalendo,
Lakini sasa wao kwa kuwa kwamba ile sifa kwamba huyu ni polisi, unavaa vinguo vya polisi, hivyo vigwanda vinachanwa, afu unapigwa, afu unapigwa, unapendeza, unapigwa, unapigwa, afu unasukumiwa miogo, unapigwa polisi, mwanajeshi, unapigwa vizuri tu, mnapigwa vizuri tu.
wale hawana.
Tulieni tarehe 29 ifike muone kwamba hapa Tanzania tuna viumbe vya aina gani. Mbona mtapigwa, mtapigwa.
Tunaomba watu sasa. Mimi naona wale wauni wa Mbagala wale wanaopigaga toba za mbao, tuone siku hiyo mambo yanayofaa, sio mambo ya kisenge wanatukaba mtaani, afu ikifika mambo kama haya kwa mamake wanajificha ndani. Yaani kuma kama huwezi afu kamjua afu amelala, yani kupita naye msenge.
Wewe jiulizeni kitu kimoja, wale wahuni wale mapanyarodi mbona wanatikisa sana eh?
Eh,
Ili kingine samansi yao mapanyarodi wanapiga samansi ya maana, pam pam pam, wanapiga watu.
walitikisa enzi za nani sana hizo za Kikwete.
Sasa ije kuwa hivi, Tanzania hatujawahi ku experience, na huu ndio muda wetu, na huu ndio muda wa kuonesha show kwamba Watanzania tuko vipi. Yeyote yule mwenye uwezo wako wa kupanga spa.
Eh, hapa tuna
Tena mimi niwaambieni kitu kimoja, ngoja kidogo, anayeongea ngoja kidogo, niwaambieni kitu kimoja. Huu sio muda wa kupanga spa, kupanga ngumi na mtu. Huu ni muda wa kuchukua kitu mwekee mtu. Usianze kupoteza muda wako kwamba unaenda kurushiana ngumi na binadamu. No, wewe chukua kitu mwekee mtu, kimwangukie, kimwelemee, aanguke chini, maisha yatembee, tunatembea mbele. Tukisema tukaanza kuwekeana spa, hakuna polisi ambaye anaweza kapambana na kijana wa mtaani. Ushaelewa? Hawa polisi wao si wameshalizika kwamba ameshapata ajira nini namna gani vipi hapa fresh, lakini kuna vijana wako mtaani humu wanapiga mazoezi, wako fiti kinoma kuliko mwanajeshi, kuliko polisi. Mimi nawaambieni, tulieni tarehe 29 ifike na alafu tutoke watu tuingie street, mtaona show. Hawa kenge tutawapiga, tutakuwa tunapiga vidole na ndio tutakuja tushangaa Tanzania, mbona tuko tumelala muda wote huu eh? Mbona tuko tumelala tumesinzia muda wote huu? Sasa basi, tarehe 29 hii inaanza tarehe 28 kuamkia 29, ile usiku saa 6 tunataka ile saa 6 ikigonga saa 6 kamili mpaka sasa hivi hapo ulipo wewe, mimi na wewe, tarehe ile saa 6 usiku tarehe 29, tarehe 29, tarehe 28 inaelekea tarehe 29, ile saa 6 usiku hakikisha umechoma vituo au umechoma sehemu zaidi ya 10, zaidi ya 10, ili kusudi hii choma choma, unguza unguza.
28 hiyo, 28 hiyo.
28 hiyo, 28 hiyo.
Kama tunaweza kusubiria mwaka, tunasubiria mwaka mpya tulale, alafu kumamaki tushinde kuvumilia hii kitu ya yani ya nchi.
Yes, hapa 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 tupo kwenye bato.
Mwaka mpya tulali. Kwa hiyo hata 28 hatulali.
Bato hili ni la sisi watu wa kawaida, wananchi, sisi wenye nchi yetu, na hao wanaojiita matajiri makuma la mama zao. Sasa ngojeni tuonesheni kwamba nyie ni wachache, nyie ni wadogo kuliko sisi wenye nchi. Tatizo sisi la wenye nchi wanatutumia kwa kutucorrupt, wanatupa virusho vya hapa na pale, chukua 20,000, chukua 50,000, chukua milioni, chukua milioni 2. Lakini sasa tuna nguvu, wanatuogopa hao makuma hao watu wa serikali wanatuogopa hao wasenge hao. Tulieni sasa, ili nka ifike tu ile nka choma choma, washa petroli, choma, unguza. Hata ukiona mavi ya nani huyu, mavi ya Samia, mwaga petroli yao ungue, mwaga petroli ungue. Ukiona sijui mwaga petroli, usione huruma, usione huruma, uhurumie mbwa, usihurumie mbwa, hakuna kurudi nyuma. Choma choma, hawa mbwa hawana, yani hawana roho ya kutuhurumia sisi.
Wana roho za kujiwekea wao, kujilimbikizia mamali wao, ndio wao, yani wao ndio wanajiona wao tukuma la mama zao mbwa hawa. Na kati wenyewe wapo watu wangapi? Hata milioni 1 hawafiki. Hata 50,000 hawafiki. Ni kagrupu tu ka watu. Alafu sisi ambao tuko mamilioni sijui, yani tunaonekana kama makubwa jinga. Watanzania wote tunaonekana kama makubwa jinga.
Kama huyu Mliro kumara mama yake huyu Mliro kuma.
Hivi Mlilo ni kabila gani kwanza tumjue? Mlilo ni kama vile mtu wa Serengeti au mtu wa Mara. Huyu Mlilo ni mtu wa, huyu ni kabila gani? Tumjue. Kwa sababu sio hasara kwamba hata unakutana naye, yani unamfuata kwamba mimi nimechagua. Kwa sababu gani? Bana, sikiliza, sio kila mtu anataka kuishi katika hii dunia ya mateso. Wengine ni bora kujitoa tu kama Bwana Yesu. Unamwona Mlilo huyu hapa, au unamuinda Mlilo yuko wapi leo? Unamvizia tu kwamba Mlilo anapatikana wapi leo. Aha, yuko sehemu fulani. Okay, sawa. Mimi sina bomu, lakini nina kisu. Mimi sina nini, lakini nina panga. Huyu mbwa leo nakufa naye, nitamchoma visu vya shingo, nitampiga visu vya kifuani. Hawa wanaotembea nao sijui vibouncer vyao, vibouncer njaa hivi vipolisi kuma la mama zenu. Hawa ni wakuua kama nzige. Nikije kumama. Mimi nishajitoa kufa. Nikuuzie sura wa nini? Najua leo uko mkoa fulani, okay? Huyu kuma leo yuko mkoa fulani. Mimi sina bomu, sina bunduki. Silaha yangu labda ni beto na kisu cha maana kwa mamake. Nakiweka kifuani hapa. Alafu najichanganya. Wewe utasimama pale jukwani unaongea ongea pumba zako, mimi nakulia target. Nitasogea, nitakuja karibu yako, nitakuvizia kumamake, nitakushusha. Hata ukinipiga risasi nitakufa. Mimi nimeshajiandaa kwamba hapa this is my time. Huu ni muda wangu wa kutembea kutoka katika dunia ya uzalimu. Nitakupiga visu. Ya tulieni. Tulieni, tulieni. Hii ya sasa hivi, hii ya sasa hivi hao makuma hawa watajifunza kitu.
Mzalendo, mzalendo, wewe mzalendo,
Niambie.
mzalendo,
Nakusikiliza.
siwezi kupata mimi ile bomba na la kuvaa, ile bomu la kuvalisha, najua mimi nimeshajitoa mwanga, nivae tu ile kuma mimi mkia hata yaani ningelipata lile mimi,
Mimi ni kitu kimoja, mimi nashangaa hivi. Hata mimi waga nakipandaga tunaulizaga kwamba wanaopata yale mabomu ya kujilipua kufa na watu wengi wanayatoa wapi?
si ndio nasemea hayo.
Eh?
Yaani ile ningelipata ile mimi, yani kwa mama zake, yani ningemtafuta yule msenge kwa mama yake, nijitupepo, yani yule msenge nife naye kwa mama yake.
Wanayatoa wapi?
Yaani yule kuma angekufa watu wengine wangeogopa kabisa.
Unajua, niwaambieni kitu kimoja. Niwaambieni kitu kimoja Tanzania. Tuwe tayari. Hii tusipofanikiwa, tuwe tayari kujitoa mhanga. Tuwe tayari kabisa tujitoe mhanga kwa ajili ya taifa letu. Bora, bora tujitoe mhanga kufa kupona. Hapa wakitufanyia uhuni, wakitufanyia hujuma, kwa sababu huyu mwanamke hatumpendi, hatumtaki, jambazi. Tujitoeni mhanga, tuhasi, tuingieni porini huko, twende hata Kongo tukafundishe mabunduki huko, alafu tubebe mabomu. Maki najua na imani tukitoka nje ya Tanzania tutapata silaha, tutapata mabomu, alafu tutarudi kuwatikisa hao makuma hawa. Tutarudi kuwatikisa hawa makuma. Mimi hata nipate tu ili tu mwezi mmoja, miezi miwili kwamba bomu linabebwa vipi, unafanyaje kulipuka na watu wengi. Mimi niko tayari. Siwezi kuvumilia kuona nchi yangu Watanzania wananyanyaswa hivi kwenye taifa lao, alafu mimi nikae kuogopea uhai wangu. Usenge nini? Bora nipige kwata la mwezi mmoja, waniambie kwamba hili bomu nalimeza linakaa hapa, jifunge hapa, linakaa hapa, ukitaka kulipuka najirusha juu afu najiangusha chini linalipuka. Kumbe maji nitawachomeni.
Manji, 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 zima mic bana.
Nitawachomeni.
Manji, zima mic acha usenge kuma wewe.
Sikilizeni. Tanzania, viongozi wetu mmechuchukulia poa Tanzania, mnatuona machoko, mnatuona makolo. Sasa
Naona ujamaa ametoka kidogo. Anaongea manje, ongea.
Jamani, nampata mwenzetu, mimi simpati.
Ametoka, naona ametoka kidogo. Ongea, ongea, ongea.
Ah, ametoka.
Nani huyo?
Tanzania.
Ushaelewa?
Mzalendo ametoka hapa. Naona amerudi, amerudi.
Ah, nipo.
Amerudi. Au network.
Lazima tujilipue. Tusikubali ufala. Haiwezekani leo hii Tanzania nzima inaongozwa na watu sijui 6, sijui 8, sijui 10, we don't know. Lakini tuwekeni misimamo yetu kama vijana wazalendo wa Tanzania. Kama wakituforce, kama wakitulazimisha, tuweni tayari kuingia msituni vijana wenzangu. Tuweni tayari kuingia kupambana na hawa wanaotulazimisha. Tubebe silaha. Twendeni nchi jirani, twendeni manchi ambayo yana vita tukajifunze kwa kubeba silaha. Tuingie tupambane nao, tuoneshe moto ni moto. Kama jeshi letu limeshindwa kutulinda, kama jeshi letu limeshindwa kutusimamia, tujitoeni. Watoto wa maskini, tujitoeni sisi tuingie tupate mafunzo hata ya wiki, alafu tuje kuwatikisa hawa mbwa. Haiwezekani sisi tunakuja kuongozwa kwa staili hii. Rasilimali zetu zinaibiwa, zinatapanywa, afu tumekaa kwa kutulia kwamba ni rais, ni nani? No, tusikubali. Tusikubali hata siku na moja. Sisi ni wanaume, sisi ni wanaume, sisi ni wanaume, sisi ni wanaume, sisi ni wazao wa taifa hili. Tusikubali. Tuwe tayari kulifia taifa letu. Tuwe tayari kulifia taifa letu. Ndio maana hata Nyerere alikuwa tayari mpaka kutuweka mpaka hapa tulipofikia. Leo hii tunakuja kuletewa sijui wa Zanzibari, tunakuja kuletewa sijui nani Mchina, tunakuja kuletewa sijui nani wa Dubai. Wanakuja kununua rasilimali zetu, na wanaume tupo tunatembea na mbolo moja na makende mawili. Tunatembea tunavimba kwamba mimi ni Mtanzania. Mtanzania wakati umeshauzwa.
Kama Rostam yuko mama yake huyu Rostam huyu.
Mtanzania umeshauzwa. Bado unatembea unajiproud kwamba ni Mtanzania. Mtanzania unaishi maisha magumu. Maisha magumu, wenzako wanaishi maisha ya kifahari ambayo hayako hapa duniani. Tusikubali, tujitoeni. Hata hii tarehe 29 isipofanikiwa, tujitoeni kwa roho moja, tuingieni msituni. Wadhamini watapatikana. Wadhamini watapatikana, tulipambanie taifa letu. Hakuna kuma yoyote yule, hakuna nini yoyote la kuletea ng'ang wala nini. Tuingieni msituni, tupige bunduki za kutosha, tuje kupambana nao. Yoyote yule anayokuja kinyume ambaye anataka kutuchukulia taifa letu kwa nguvu, tutadili naye kuanzia yeye mpaka kizazi chake, kwa sahani moja, kwa silaha moja, kwa bunduki moja, kwa sauti moja. Hii ni vita. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali na tukawa wanyonge kwamba tutawaliwe kinguvu nguvu, kibabe kibabe. It will never happen. Haitakaa ikatokea. Kama Samia walikupa huo ushauri, wamekudanganya na wamekufelisha. Wewe utatungiza katika vita sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini ndio najua kwamba ndio lengo lako, kwa sababu una siasa za chuki na za hila. Unataka Watanganyika tuishi kama nyinyi Wazanzibari mnavyoishi huko kwa chuki na hila, hamuelewani, hampatani. Lakini sasa mtatumia nguvu, mtatumia sijui nini, kila kitu. Hebu angalieni mpaka sasa hivi magari hayo yote yanayotembea mitaani, sijui vifaru, sijui vinini. Kwani taifa letu lina vita? Kwa nini mnawekeza nguvu kubwa sana kiasi hicho? Huko Ikulu kuna nini huko? Mnatuficha nini huko Ikulu kwamba tusijue kuna nini? Hamtaki mtu mwingine aingie huko Ikulu kuna nini? Sasa basi,
Mzalendo.
Naam.
Mzalendo.
Naam.
Kuna jamaa mimi niambia huko Mara huko. Leo nasikia walikuwa nagawa kwa mabarua.